Kwa jina anaitwa Geoffrey Bakari, ni sales na agronomist wa kampuni ya Balton. Balton ni kampuni inayojihusisha na pembejeo zote za kilimo. Tunaanzia na viuatilifu. Ina viuatilifu kwa ajili ya magonjwa ya mashambani na ina viuatilifu kwa ajili ya kucontrol wadudu waharibifu wa mashambani. Vile vile tunadili na mbegu. Tuna mbegu za kisasa ambazo ni hybrid, mbegu za matikiti, mbegu za nyanya, mbegu mpaka Chinese cabbage. Tuna Chinese cabbage nzuri sana ambayo ni hybrid. Vile vile tuna mbegu za kama nilivyosema zinapatikana. Vile vile Balton inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya umwagiliaji, drip system irrigation. Balton tunakuja shambani kwako, tunaongea, tunakufungia. Vile vile tunajenga mademu kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa ajili ya umwagiliaji na ufugaji wa samaki. Kwa hiyo karibuni sana Balton ili mje mjifunze, muone pembejeo mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji wa kilimo kwa ujumla. Sasa hasa Balton ofisi iko Arusha, karibu na airport ya Arusha pale ndio ofisi zipo, lakini kila mkoa tuna mwakilishi wa Balton ambao ni agronomist na sales katika kila mkoa katika nchi yetu. Katika kila mkoa aliopo ambaye ni sales na agronomist wake wanafika katika kila wilaya na wanamfikia kila mkulima. Neno ninalotaka kuambia wakulima wajiunge katika vikundi na wafikishe hizo taarifa katika ofisi au mwakilishi wa Balton ili waweze kutembelewa vizuri na kuchangiana mawazo katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Mimi naitwa Geoffrey Bakari. Napenda sana kuangalia Haswa TV. Haswa TV inafikisha ujumbe kwa kila mtu, haichagui, haibagui. Karibuni jamani kuangalia Haswa TV ili wanakulima iwafikie, waitambue Haswa TV, waitambue Balton Tanzania. Karibuni sana. Moja tuseme inaweza kafika kama milioni 2.5 hivi.
Ekari moja. Milioni 2.5.
Ndio.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo kazi zote hizo tunafanya na vifaa vyote vinapatikana kwa ofisi. Sasa hivi iko Arusha, zamani tulikuwa na Mwenge Coca-Cola Road, lakini pale tulifunga, tuko Arusha karibu na airport.
Kuna changamoto moja ilijitokeza, ule ugonjwa unaitwa kantangaze, unaharibu sana nani.
Upo na unasumbua sana wakulima, lakini tuna solution mbalimbali. Tunao kwa mfano hii product inaitwa Kata. Ni product ya sasa hivi lakini inamdhibiti vizuri.
Okay.
Yes.
Hongereni bwana.
Asante, karibuni, karibuni shambani.
Victoria. Tropicana ni cabbage ambayo inaweza kufunga kipindi ambacho cha joto, lakini Victoria inafunga vipindi vyote, kipindi cha baridi tu. Kwa hiyo Tropicana kwa maeneo ya Morogoro inawafaa ya kuweza kufanya uzalishaji kwa mwaka mzima. Lakini pia kama ulivyokwenda kuuliza swali zuri sana kwamba tulikuwa na mdudu ambaye ametusumbua sana kwenye kilimo cha nyanya ambaye ni kantangaze. Tunazo, ukiona kwenye shamba letu pale tumeweza kuacha kwa sababu tumekuwa na wakulima wengi wakija kwenye vipando vyetu wanasema kwa nini kipando ni kizuri kwa mwaka mzima wa maonyesho, lakini wakulima wengi wanalima kwa kutumia simu vile vile. Anakaa Dar es Salaam lakini analima Ruaha Mbuyuni, akipiga simu tu kwamba kunaendeleaje shambani. Kwa hiyo kantangaze ni mdudu ambaye anaweza kukuweka kwenye zero production kwa wakati mfupi sana. Kwa hiyo tumeacha kwa wiki mbili zilizopita, ukiona pale mfano tumesema tuache mwaka huu wakulima waweze kuona. Wengi sana wana invest kwenye kilimo cha mboga mboga, lakini ufuatiliaji unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tunawaonyesha namna ya kuweza uzaaji wa nyanya ulivyofikia, lakini pia usipodhibiti kwa wakati unaweza ukapata sifuri kabisa. Ile pale imeshaathiriwa pamoja kwa ajili ya kantangazo. Ukiona majani yameshababuka vile, si ugonjwa, lakini mdudu ameshavamia na ameshaharibu majani yote, na kuna baadhi ya matunda yameshaanza kuoza. Lakini utaendelea kuhudumia ukidhani kwamba iko salama, lakini imeshaliwa na huyo kantangazi. Kwa hiyo mdudu
Mnafanya vipi msiweze kutoka katika eneo hili?
kwa sasa hivi, kwa sababu hii ni open field, iko shamba la nje, ni vigumu sana kuweza kudhibiti, kwa sababu hao wanasafiri kwa kupepea, wakati mwingine wanasafiri kwa upepo, kwa hiyo ni rahisi sana kusambaa kwenye maeneo mengine. Lakini kwa maeneo ambayo unaweza kuzuia ni kuweza kuweka labda screen house, ukalima kilimo cha ndani, unaweza kumdhibiti asiweze kuingia. Kwa hiyo kantangaze anafanya uharibifu mkubwa sana.
Kwa hiyo hapa nyinyi mli nani hapa?
Milioni 6 kwenye eka moja, nisipokuwa salama kwenye kusimamia, nijue kwamba nitakwenda kwenye zero production.
Huyu jamaa kavamia hapa kote.
Matuta yetu yote yameshavamiwa.
Kwa hiyo unasema hapa, kwa mfano nyanya hii hapa nyekundu kubwa.
Kuna baadhi tunaendelea kuwadhibiti hawa vipepeo wasiendelee kutaga, Kwa hiyo kwenye hizi kubwa zingine hii iko salama, haijaathiriwa. Kwa hiyo kuna zitakazokuwa salama na zitakazokuwa, lakini unaweza kaenda nusu kwa nusu, ukavuna nusu ziko salama, lakini nusu zikawa zimeathiriwa. Lakini pia kwa upande wa kilimo sasa hivi kimekuwa ni mbegu ziko za aina nyingi. Tuna mbegu ambazo zina kantangazo ni mojawapo, lakini pia kuna athari kubwa ya mnyauko au tunasema bacterial wilt. Na wakulima ni ugonjwa wa bacterial wilt. Kwa hiyo ugonjwa huu hauna dawa. Tunachokifanya ni kuweza kupambana kama makampuni kuja na mbegu ambazo zinaweza kawa na kinga ya huo mnyauko. Kwa mwaka huu na miaka ya nyuma tumekuwa na mbegu za aina kama nne. Kama kwa upande wa Balton tuna mbegu ya Ansal ambayo inazaa sana, lakini pia ina kinga ya mnyauko. Tuna mbegu ya Ruby ambayo tumeingiza mwaka huu, tunaanza kuisambaza kuanzia mwezi wa 10, nawe na kinga ya mnyauko. Tuna mbegu ya Zara F1 nayo na kinga ya mnyauko, na tuna mbegu nyingine ya Imani F1. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni nyanya ambazo zinaweza kuwapa kipato wakulima. Lakini pia kwa sababu mheshimiwa, mbegu ni bei ya ghali, tuna makampuni ambayo pia yanafanya uzalishaji wa miche. Mara nyingi wakulima huwa wananunua mbegu na kwenda kumwaga chini, inafika kipindi anapoteza karibia asilimia 45 ya mbegu alizozinunua. Mbegu anaweza kununua shilingi 400,000, lakini akavuna mbegu ambayo haiwezi kutosha eka moja. Kwa hiyo tuna kampuni ambayo inaitwa Flora Veg ambao wenyewe wako pale Dakawa. Tuna bahati sana kwa mkoa wa Morogoro, wako Dakawa na kazi yao kubwa ni kuweza kufanya uzalishaji wa miche na pia wanaweza kuwauzia wakulima ili waweze kupata miche bora yenye afya. Akienda shambani atapata kile kiwango ambacho mche unatarajia kuweza kumzalishia.